Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akiendelea na Royal Tour, na sisi tuliendelea na 360 Tour na hatujafikia mwisho, tutaendelea. Tuna mengi sana ya kukuonyesha ambayo wewe mtazamaji wa kipindi hiki cha Clouds 360 na Clouds TV kwa ujumla wake ungependa kuona na kufahamu. Tunaendelea kumsaidia mama kuonyesha vivutio vya utalii. Vivutio hivi si tu kwa ajili ya wageni wanaotoka nje ya Tanzania, hata sisi tuliopo ndani. Kama hiyo sehemu ambayo tumeenda, maporomoko ya Kimani katikati ya mkoa wa Njombe na mkoa wa Mbeya. Si lazima wageni watoke huko wafike maeneo yale. Hata sisi tuliopo ndani tunaweza kwenda tukapiga picha, tukaposti kwenye social media zetu ili hao wageni waweze kuona kupitia hizi social media ambazo sisi tutakuwa tumeposti. Lakini vile vile Royal Tour haiwezi kwenda kila sehemu. Sisi wa Tanzania tunaweza kumsaidia Mheshimiwa Rais kupita katika yale maeneo ambayo yeye hatoweza kuyapitia ili kuweza kuufahamisha umma, kuifahamisha dunia kuhusiana na vivutio vingine ambavyo vitakuwa havijaonyeshwa kwenye Royal Tour. Lakini vile vile wewe Mtanzania ambaye unatufuatilia, hapo ulipo kuna kivutio gani cha utalii unaweza kupita kuona? Sisi tunaamini kama ambavyo Kabwanga amezungumza pale mwanzo, inawezekana wakazi wa eneo lile hawafahamu kwamba kuna yale maporomoko ambayo ni mazuri, yanavutia. Unapoenda sehemu kama ile, pamoja na kujifunza na kuona kitu kipi ambacho utakiona, lakini vile vile una refresh mind yako, unajikuta unapotoka pale unakuwa mpya kabisa, tofauti na ambavyo ulikuwa umekwenda. Kwa hiyo kutangaza vivutio vyetu vya utalii inatakiwa kuanzia kwetu sisi kwenda kwa hao wageni. Wanasema charity begins at home. Kama sisi tutafanya vitu vyetu sisi wenyewe kwanza, wale wageni wataona kupitia sisi, ndipo ambapo wataweza kufahamu. Na sio lazima uende huko Kilimanjaro, anzia pale pale kwenye kivutio kile ambacho unakiona kipo jirani yako.
Yaani mimi tena unaposema kija, mimi na imani kabisa kwamba kuna watu wengi wanaishi na vivutio lakini wanavichukulia poa.
Kabisa.
Kwa mfano wakati tuko pale Sunset Hotel Iringa kwa rafiki yetu Baptista, kwa pembeni hivi, wakati tuko pale juu kwenye yale mambao mbao, upande wa kulia ndio kuna lile jiwe au tuseme kuna ule mlima ambao wanaita Gangilonga linalongea, lakini unakuta kwamba kuna mtu mwingine yuko Iringa katika vitongoji vingine vingine kule, lakini huwa naye pengine analisikia tu au analiona kwa mbali, lakini kufika pale anaona kwamba haina umuhimu sana.
Baptista ya. Jiwe linaloongea. Hajaacha kulisikia. Yaani nikafuate nini?
Lakini kuna mtu anapanda ndege miles na miles kutoka nje na anatumia gharama kubwa, sio chini ya milioni 10 na zaidi, anakuja kuangalia ile jiwe tu ambalo wewe kila siku unalipita tu, unaona.
Na hujui hata kama liko hapo.
Na ndio maana majuzi nikawa nazungumza kama siku ni jana pia nilizungumza na Sam kwamba kuna namna fulani ambayo lazima tuwekeze sana katika elimu na kuwa tunakumbushana mara kwa mara kupeana maarifa haya ya historia, kwa sababu baadaye nafikiri hata dokta utanisaidia kwamba hata baadaye vizazi vijavyo vitaanza kupoteza ile test ya kuanza kufuatilia vitu kama hivi kama nguvu yenyewe haiwezi kuanza muda huu.
Ndio. Kweli kabisa. Ya, kweli kabisa.
Yeah.
Ya.
Kwa hiyo tunashukuru sana UPL Safari, rafiki yetu Gabriel ndiye ambaye baada ya kutuona kuona tupo Mbeya akasema jamani, kuna baadhi ya vivutio vya utalii ambavyo naamini nyie hamjavifikia.
Na leo pengine hamna issue yoyote, ratiba iko vizuri ya.
Na leo mpo tu mjini, magari yapo, kila kitu kipo, naomba twende ili mkaweze kujionea, mpate kitu cha kusimulia kwenye kipindi chenu.
Ah.
Sio tu mlima Kilimanjaro,
Yeah. Ni kweli.
Mm.
sio tu sijui
Serengeti.
Yeah.
Serengeti, vipo vivutio vingine.
Kabisa.
Kwa hiyo tunakushukuru sana rafiki yetu wa nguvu kabisa Gabriel kutoka UPL Safari. Kwa hiyo ukihitaji kupita kwenye vivutio mbalimbali vya utalii, UPL Safari ni watu sahihi sana kuweza kukufikisha kwenye vivutio mbalimbali, sio tu vya nyanda za juu kusini, lakini maeneo mbalimbali hapa Tanzania. Tutafute, tutaweza kukulinki naye. Ndio wakati wenyewe kupeana michongo.
Yeah, kabisa.
Ametupa mchongo kututembeza sehemu mbalimbali, na sisi tunampa mchongo. Ukinipigia simu kija Special Kabwanga, PJ yoyote ataweza kuunganisha na Gabriel ili uweze
Mimi kuna kitu kimoja ambacho kija nilikipenda wakati tuko nyanda za juu kusini, na nikasema pale lazima nifike, lakini kwa sababu ilikuwa tuna haraka haraka na ilikuwa ni ziara ya kikazi zaidi, kwamba panapopatikana fursa mtu anakuambia bana, kuna sehemu fulani, kuna kivutio fulani, nenda. Nitakwenda Rungwe pale kwenye wanasema kwenye ile daraja la Mungu.
Ah, daraja.
Ushalisikia dokta
Ya, ni kweli
Ambapo mkuu wa wilaya alituelezea.
eh?
Ya, kuna vitu vingi, vivutio vingi sana nyanda za juu kusini. Hapo tu kwa pembeni ukienda kuna uwanda mzuri sana unaitwa Kitulo
Kituro, yes.
Yes, Kitulo.
National Park.
Hiyo ni Eden
Pazuri kweli.
Maua
hiyo.
Yani Eden ukifika pale unajisikia kwamba uko karibu na Mungu.
Hata harufu ya hewa inakuwa
lakini
Ndio.
tofauti.
Yeah.
kuna mto mmoja, sio ni mto sio ziwa, kuna eneo linaitwa Kijungu. Niliwahi kufika pia pale.
Eh.
Yaani kwenye lile eneo pamekaa kama chungu.
Kwa hiyo panaitwa Kijungu. Kuna mtu anaitwa Chief Lusajo. Kwa hiyo ukifika kule Lusajo ndo ambaye anakutembeza na kufikisha pale kwenye ile Kijungu.
Mm.
Lakini ukanda ule ule kuna sehemu nimesahau inaitwaje ile, lakini historia kubwa iliyopo katika hilo eneo ni kwamba kuna kijana aliiba fimbo ya babake.
Mm.
Alipoiba fimbo kwenda kuchungia ng'ombe, ile fimbo ikatumbukia kwenye yale maji.
Ah.
Kwa hiyo kuna hiyo historia, nimesahau panaitwaje, lakini kuna historia na hiyo pia Mkwawa alipita, kuna mapango fulani hivi Mkwawa pia alipita katika maeneo yale.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo tuna vivutio vingi sana vya utalii ambavyo
Mkwawa naye aliupiga mwingi.
Mkwawa
Okay. Mpaka hapo
kwa
Alipiga umeona mpaka mafiga haya matatu
kwenye maporomoko.
mwanangu
haya.
Aliupiga mwingi.
Aupiga mwingi sana.
Mkwawa aliupiga mno.
Sana.
Basi Mkwawa aliupiga mwingi.
Aliupiga mwingi. Nafikiri alifaidi kuliko sisi.
Umenifurahisha sana.
Pamoja na changamoto zilizokuwepo za vita na nini, lakini kama kuupiga mwingi aliupiga mwingi.
Kama ambavyo mama anaupiga sasa hivi.
Alafu kwenye wewe tu
Kwa hiyo mama anapita mle mle
Umo umo.
kabisa kabisa.
ambapo Mkwawa alipita.
Kweli.
Basi sawa, utakuwa una ugeni hapa studio. Basi anaitwa Dr. Geoffrey Oleke. Yeye ni mkurugenzi wa udhibiti, ufuatiliaji na tathmini. Sio udhibiti, udhibiti,
Udhibiti.
Udhibiti.
ufuatiliaji na tathmini. Nikasema kwamba ningekutana na hili neno huko mtaani ningesema hii ni udhibiti, wamekosea, lakini ndivyo ambavyo inatakiwa kutamkwa kutokea NACTE. Karibu sana dokta.
Asante sana dada.
Mimi naitwa Kija. Dada hiyo vipi? Naitwa Kija.
Dada Kija.
Dokta, karibu sana. Mimi naitwa Paul James au PJ. Hebu kwanza Kija na maswali yake, lakini nilikuwa nataka swali tu moja tu.
Ndiyo. Naam.
Unajua kuna NECTA na NACTE.
Na NACTE.
Sasa tuzungumzie kidogo NACTE alafu Kija ana maswali yake.
Sawa kabisa. Watu huwa wanachanganya kati ya NECTA na NACTE kwa sababu ya maneno. Usipokuwa makini unaweza ukachanganya. Lakini NACTE ni Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi. Kwa Kiingereza tunasema National Council for Technical Education, NACTE, Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi.
NACTE.
Wakati NECTA ni Baraza la Mitihani la Taifa. Linashughulika na mambo ya mitihani. Sisi kazi yetu ni kusajili vyuo na kuangalia ubora katika vyuo vya elimu ya kati. Vyuo vya elimu ya kati ni vyuo ambavyo sio vyuo vikuu, ndo tunashughulika navyo.
Sio vyuo vikuu, ni vyuo vipi na vinatoa elimu gani?
Aha. Sio, hivi sio I mean, vyuo ambavyo sio vyuo vikuu ambavyo vinatoa elimu kuanzia cheti, ngazi ya cheti, diploma, degree mpaka degree za juu, lakini sio vyuo vikuu. Nataka tu nikutajie baadhi ya vyuo kama IFM, CBE, Arusha Tech, na vyuo vingine ambavyo sio vyuo vikuu. Hizi ni taasisi za elimu zinatoa kuanzia certificate mpaka masters. Vyote hivi viko chini ya Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi. Na ndio
Nashindwa kuelewa. Vinatoa degree mpaka masters, kuanzia cheti mpaka degree, masters na kadhalika, lakini sio vyuo vya elimu, sio vyuo vikuu.
zinatoa kuanzia cheti. Ndio. Sio vyuo vikuu. Vyuo vikuu vyote viko chini ya Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, TCU.
TCU.
Kwa hivyo ndo chombo ambacho kinaangalia vyuo vikuu. Lakini sisi ni chombo cha serikali ambacho kimeundwa kwa mujibu wa
Wa sheria.
sheria ya Bunge ambayo kazi yake ni kuangalia kwanza kusajili vyuo, kuangalia ubora wa elimu katika hivyo vyuo katika ngazi ya certificate mpaka vyuo vikuu. Kwa hiyo vyuo hivi ni vyuo vya serikali pamoja na vyuo vya private. Kwa ujumla tunaangalia ubora wa elimu katika hivyo vyuo.
Sasa dokta, mimi nimesoma IFM.
Ndio.
Kija kamaliza UDOM.
Ndio.
UDOM ni chuo kikuu.
Naam.
Alafu unasema IFM yenyewe haiko kwenye nani, inatoa degree lakini sio chuo kikuu.
Ehe.
Alafu tumekaa zetu baa.
Ndio.
Tunabishana. Kija ananiambia wewe hujafika chuo kikuu. Lakini mimi nina degree. Sasa sijui hapo, hebu tuweke sawa kidogo.
Degree elimu sio lazima itolewe chuo kikuu tu. Elimu inaweza ikatolewa kwenye mazingira tofauti tofauti. Lakini ambacho tunakisema hapa kwamba kuna vyuo ambavyo vinaruhusiwa kutoa elimu ngazi ya degree, ngazi ya masters na ngazi ya PhD. Ndio hivyo vyuo ambavyo tunavisema. Lakini haviko chini ya tume ya vyuo vikuu. Hivi vyuo vimesajiliwa chini ya Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi.
Kwa hiyo issue ni usajili.
Sasa labda nikwambie tofauti tena. Tofauti pia ipo kwenye mitaala. Mitaala ambayo inaongoza vyuo vikuu ambavyo inafundishwa vyuo vikuu ni tofauti na mitaala ambayo inafundishwa kwenye vyuo vya elimu ya NACTE.
NACTE huko.
Kwa hivyo mitaala hii tunasema kwamba ni mitaala ambayo inazingatia umahiri, kwamba mwanafunzi akitoka pale kusoma awe tayari anajua kusoma, anajua kufanya kazi. Wakati mitaala ile sio kwamba hawezi kufanya kazi, lakini tuna ile inaitwa knowledge based, hii tunaita competence based. Yaani unapofundishwa unafundishwa kufanya kazi, unafundishwa kwenye mazingira ya kufanya kazi. Wakati ile kidogo kuna nadharia kwa wingi na baadaye mtu ndo uje ujifunze kazi. Kwa hivyo hii hapa hii mitaala inaangalia kwamba mwanafunzi anaposoma pale apewe zile skills ambazo akitoka anaenda kufanya kazi. Ndio hiyo mitaala ambayo tunaisimamia sisi. Kwa hivyo vyuo vyote ambavyo tumevisajili vinatumia hiyo mitaala ambayo sisi tunaidhibiti na kuona kwamba inatolewa ili kukidhi haja ya elimu katika nchi yetu.
Okay.
Nataka kuanzisha chuo changu cha kozi yoyote ile, lakini kwa level ya cheti na diploma.
Ndio. Ndio.
Sifa zipi natakiwa kuwa nacho hicho chuo kabla ili kuweza kupata usajili?
Aha. Kwa usajili una taratibu zake. Kwanza unapotaka kusajili chuo unaleta maombi NACTE kwamba mimi na mpango wa kusajili chuo. Tutakuelekeza vitu gani unatakiwa uwe navyo, lakini kimsingi unatakiwa uwe na miundombinu ambayo inajitosheleza kutoa hiyo program, uwe majengo, madarasa, ofisi na kila program kwa kweli ina requirements zake au inahitaji vitu gani.
Miundombinu kwa maana ya majengo,
Kwa mfano unataka kutoa kozi za programu za afya au unataka kutoa kozi za programu za uandishi wa habari. Tunategemea kwamba unapotaka kutoa kozi za uandishi wa habari uwe na madarasa, uwe na studio na
Na studio.
vifaa vya
Yeah.
vifaa vya production na ambavyo vinakidhi matakwa ya programu ile.
production.
Kwa hivyo utatuma maombi, sisi tutatuma timu, tuna vigezo vya kuangalia kwamba hivi vinaweza vinakidhi na kwamba vinakidhi matakwa ya mtaala, ili mtu akitoka pale aweze kuwa mtu mahiri katika kufanya hiyo shughuli ambayo anatakiwa kuifanya au hiyo kazi ambayo ameisomea.
Vinakidhi.
Kwa hivyo ndio maana tunasema kwamba programu zetu, mitaala yetu inaangalia sana kutenda kuliko kuongea, kuliko nadharia. Ndio maana tunaita ni practical oriented.
Ni practical oriented zaidi.
Ndio hiyo tunayoisimamia ambayo inatutofautisha na vyuo vikuu na vyuo vingi. Ndio, hata kwenye vyuo vikuu pia kuna, katika vyuo vikuu pia kuna mitaala ambayo sio competence based. Haiko, sio hii ambayo tunaisimamia. Hiyo ipo, lakini pia kuna baadhi ya vyuo vikuu ambavyo vinatumia mitaala kwa hizi ngazi ya chini ya certificate na diploma, inatumia mitaala ambayo tumeipitisha ambayo inazingatia umahiri katika ufundishaji.
Okay.
Naam.
Na nataka kuanzisha chuo changu online, watu wajifunze kupitia kwenye mtandao.
Naam.
Sifa zipi, vigezo vipi nahitaji pia kuona majengo?
Kila programu, yani kila programu ambayo inafundishwa ina mahitaji yake. Umeelewa? Kwa kwetu hapa kwetu hatuna experience ya online, ila tuna vyuo ambavyo vinatoa mafunzo kwa kupitia, kwa mfano Chuo Kikuu Huria kinatumia masafa kufundisha, ambavyo ni matumizi tu ya online.
Lakini pale inakuwa ni nadharia zaidi. Inakuwa nadharia.
Inategemeana kwa sababu mnadharia inaweza kawa ni sehemu tu ya ile program. Baadaye walimu wanakutana na wanafunzi face to face.
Wakati mwingine watu wanaweza kufikiri ni nadharia sana, lakini ile ni namna tu ya ku deliver ile program ambayo baadaye wanakutana mwalimu na mwanafunzi katika mafunzo kwa vitendo wanafanya na ile program inafikia malengo yake. Yeah. Kwa hivyo hii habari ya hii nini ya online, chuo ambacho tumekisajili online hakipo na bado hatuna mwongozo kwamba chuo wewe unakaa ofisini kwako unatoa programs mbalimbali kwa kutumia
Kwa kibongobongo bado.
lakini ukileta maombi, ukileta requirements za namna ambavyo unataka kutrain, tunaweza tukakaa chini tukaangalia. Hii sio Uamedi na Uajemi. Yeah.
Kumekuwa na wimbi la vyuo vingi sana huko mtaani, kila kona kichochoro ukipita.
Naam.
Yaani nikitoka hapa nikienda Mbagala naweza nikakuta vyuo kama vitano hivi. Nikipita hapa nikienda Manzese nakuta vyuo. Yaani wimbi la vyuo limekuwa vingi sana. Mnawezaje kudhibiti vyuo hivi vyote, kuwa na uhakika kwamba hiki chuo ni halali, kimesajiliwa, kimepita NACTE hiki, yani kimekidhi vigezo vyote? Mnafanyaje?
Asante sana. Tuna mamlaka tatu nchini zinazosajili vyuo. Tuna TCU ambayo habari yake nadhani tumeshaiongelea, na chuo kikuu kitaonekana tu kwamba hiki ni chuo, sitaki kuongelea. Tuna VETA. VETA pia inasajili vyuo vya ufundi, mafunzo ya ufundi stadi.
Mafunzo ya ufundi stadi.
Lakini kuna sisi Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi. Sasa unaweza ukachanganya. Kuna vyuo vidogo vidogo, vyuo vya VETA sio vikubwa, pia vipo. Unaweza ukafikiri kwamba hiki kimesajiliwa na NACTE, lakini vile vyuo ambavyo tunavisajili kidogo viko vikubwa kuliko vile vya VETA. Ambacho tunakifanya kwa kweli, sisi tumepunguza sana changamoto ya vyuo ambavyo vinatoa program ya muda mrefu ambavyo vinasema kwamba vimesajiliwa na nadhani hivi tu karibuni kama wiki moja iliyopita kuna chuo kilikuwa kinajinasibu huko Kijichi kwamba actually kimedanganya sana wazazi pamoja na wanafunzi, karibia wanafunzi 150 wanatoa programu za afya akiwa na vyumba viwili. Hana vifaa vyovyote ambavyo vinatumika kufundishia, lakini amepata wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu, Kigoma, Simiyu, Mbeya, wamekuja pale.
Kuna vyumba viwili.
Ana vyumba viwili, alafu ni chuo, alafu chuo kinatoa certificate au astashahada ya ukunga
Chuo
Ya huko.
ukunga na mambo ya umeme. Kwa hivyo tulienda na mkuu wa wilaya pale
ndio hao walikwenda kumshona, ndio hao walikwenda kumshona mtu akaambia
Wakamfumua.
Kwa hivyo kuna wimbi kubwa, kuna watu kama hao ambao wanawadanganya wazazi pamoja na wanafunzi kwamba vyuo vimesajiliwa, hivyo vyuo vimesajiliwa, lakini kimsingi havijasajiliwa.
tuendelee bwana.
Hivyo vyuo tunavifuta, tunavistopisha kufanya shughuli hizo, lakini pia tunawachukulia hatua mbalimbali ikiwemo kuwapeleka kuwashtaki mahakamani na kuwarudishia pia watoto gharama ambazo wanakuwa wamezitumia. Tuna vyuo pia ambavyo Naam.
Kabla hujaenda mbali, tukibaki hapo, tumekifungia chuo, tumekifuta kabisa, tumemshtaki huyu mtu, tumerudishia mwanafunzi gharama zake.
Naam.
Lakini mwanafunzi huyu amepoteza muda wake, labda miaka miwili mitatu, anapoteza muda, anasoma. Huo muda ambao anatakiwa ndo aanze kazi, anakuja kugundua kwamba kumbe hiki chuo kilikuwa sio halali.
Ni ndio. Au programu ilikuwa sio halali.
Huyu mtu na ile au program ilikuwa sio halali. Huyu mtu anatakiwa kupewa adhabu gani kwanza? Huyu mwenye chuo. Issue sio tu kumshtaki. Sheria inasemaje? Huyu mtu anatakiwa kuadhibiwa nini?
Kwanza huyo kisheria anakuwa ametenda kosa la kijinai. Atashtakiwa kwa mujibu wa sheria zilizopo za nchi. Lakini pia wanafunzi ambao ndo wanakuwa wameumia wana haki ya kudai gharama zote walizozitumia wakati wanasoma. Na lakini pia sisi kama baraza tunastopisha shughuli zote za chuo pale na kutowaruhusu kuendelea kufanya hayo ambayo wanafanya ya udanganyifu. Kwa hivyo niseme tu kwamba hivi vyuo vipo na wananchi wawe makini.
Usipeleke tu mwanao kwenye chuo ambacho huna uhakika kwamba kimesajiliwa. Unajua tuna tatizo kubwa la Watanzania kutafuta taarifa. Unaamuaje kumpeleka mwanafunzi mwanao kwenye chuo ambacho hata hujawahi kufika pale na hujui usajili wake? Unaona? Ndo sasa hayo tunayopata, ndo baadaye tunapata changamoto kama hizo kwamba mwanafunzi anakuwa amesoma miaka yake miwili mitatu, amepoteza muda, kumbe chuo hakijasajiliwa. Lakini kwa sasa tuna tatizo kubwa la wanafunzi ambao pia wanapata message, wanapata jumbe mbalimbali kutoka kwenye vyuo wakiambiwa kwamba umepata nafasi ya kusoma kwenye chuo chetu. Mpaka hivyo vyuo ambavyo havijasajiliwa hivyo vinatumia hiyo mbinu kuwapata hao wanafunzi, na kama nilivyotangulia kusema, wazazi hawajisumbui kabisa kutafuta taarifa. Wao mwanao wakishapata ujumbe kupitia simu kwamba PJ umechaguliwa kuingia chuo X, basi wewe na ada nani gharama ni kiasi hiki, kwa sababu pia tunapenda mteremko, tunapenda vitu vya bei ya chini. Basi wewe bila hata kujali unampeleka mwanao pale, unakuja kujikuta kwamba amepoteza wakati, ametapeliwa na cheti chake kinakuwa sio halali.
Tena sasa hapo hapo Dokta, tusaidie kwa niaba ya wengi. Tunapata vitu vingi sana kutoka kwako kuhusiana na masuala ya usajili, wingi wa vyuo na masuala kama hayo ambayo unasema kwamba mwanafunzi amekubaliwa na chuo tu njoo, lakini kumbe hana vigezo kwamba pengine amesoma masomo ambayo ni ya arts, lakini kule anaenda kusoma masomo ya science, matokeo yake mbele anakuja kugota.
Na yeah.
Sasa hivi mko katika msimu wa udahili, na kwa wenzetu ambao ni wajanja mjini au maarufu kama matapeli,
Na wa udahili. Yeah. Ndio.
Makanjanja.
makanja njao, huu huwa ni msimu wa mavuno.
Makanjanja.
Lakini msimu huu kwa wajanja huwa hauwakuti, kwamba wale watu ambao wanajua kabisa kwamba NACTE wapo kwa ajili yetu, kwa hiyo maana lazima tudili na NACTE moja kwa moja kuliko kutumia madalali ambao kimsingi hao madalali sasa ndio hao wanakuja kuitwa matapeli. Huu ndio msimu ambapo mimi najua kabisa Dr. Oleke una mtoto wako na nafuatilia taarifa zako, huyu kamaliza juzi, lazima atakuwa na uhitaji.
Na yeah.
Nakuja pale, maana unajua kuna chuo fulani bana kiko vizuri hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini kwa sababu wewe uko busy, hebu ngoja nikusaidie mtoto aende shule bwana. Kwa imani ulikuwa nayo unasema kweli, ndio anakuja kumkuta.
Sawa kabisa.
Sasa tungependa uongee na Watanzania kuhusiana na hili, maana hii issue iko very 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 sensitive na watu wamepigwa kwa miaka nenda rudi, na hii pengine inaweza ikawa inawafaidisha wao, lakini pia kwa upande mmoja au mwingine inachafua baraza.
Sawa kabisa. PJ. Yeah. Kabisa.
Labda kwa hilo pengine tuweke sawa.
Labda tu kama ulivyosema PJ, tuko kwenye msimu wa udahili na kawaida wanafunzi kabla hawajaenda vyuoni kuripoti wanafanyiwa uhakiki, wanafanya maombi kwenye vyuo vyao huko, alafu baadaye vyuo vinaleta majina ya wanafunzi wote wanaoingia kwenye wanaotakiwa kusajiliwa ili sifa zao zifanyiwe uhakiki, kwa sababu unaweza ukawa unataka kusoma programu ya afya, kumbe huna vigezo vya kusoma hiyo.
Ndio.
Kwa hivyo kazi yetu kubwa kama baraza ni kuangalia ubora kwa kwanza ubora unapofanya uhakiki wa sifa za mwanafunzi kuingia kwenye programu hiyo, ndo unaanza ubora, kucheki ubora. Kwa hivyo hiyo kazi tunaifanya. Actually tumeshafanya kwa programu za afya kwa vyuo vya serikali, udahili umeshaisha. Vyuo vingine tofauti na vyuo vya afya vya serikali, mchakato unaendelea. Tulianza tarehe 5 wa kuangalia sifa za wanafunzi. Vyuo vyote vimeleta wanafunzi wao ambao wanategemea kuwachagua kwa ajili ya kuangalia sifa zao, na hii kazi itaenda mpaka tarehe 15
Ya mwezi huu.
na kwa awamu ya kwanza na awamu nyingine mpaka mwisho wa mwezi. Mpaka sasa hakuna chuo chochote tofauti na vyuo vya afya vya serikali ambacho kimesharuhusiwa kudahili au kuenroll mwanafunzi. Unaona? Lakini tayari tumeshapata malalamiko mengi kutoka kwa wazazi, kutoka kwa wanafunzi wakidai kwamba wamechaguliwa kwenye vyuo ambavyo sio vile ambavyo tumeshavifanyia kazi, vile vya afya vya serikali.
Na huu ni utapeli. Vyuo kwa kweli tunavionya kwamba wasifanye hii michezo. Wasifanye michezo huu mchezo kwa sababu wanawapoteza wanafunzi. Kuna wanafunzi ambao hawana sifa kusoma kwenye hivyo vyuo, lakini tayari wameshatumiwa jumbe kwamba umechaguliwa kusoma chuo X na unatakiwa kuripoti tarehe fulani. Tarehe ya kuripoti, tuna kalenda ambayo inaongoza vyuo vyote ni lini watatakiwa kuingia vyuoni. Lakini kuna vyuo vingi sana vinawatumia wanafunzi ujumbe, njoo umechaguliwa kusoma programu hii bila sifa zake kuhakikiwa. Sasa madhara yake ni nini? Madhara yake ni kwamba kwa wanafunzi ambao hawatakuwa na sifa kusoma programu hizo na vyuo hivyo ambao vingine havijasajiliwa, wakienda kuripoti kwenye hivyo vyuo watajikuta kwamba ni wanafunzi hewa ambao hawatambuliki. Watakuwa wamepoteza muda wao, wamepoteza rasilimali zao za fedha na mambo mengine na kuwafanya wazazi wao kwa kweli kupoteza. Kwa hivyo tunasema kwamba vyuo kwanza viache hii tabia. Vina kalenda, tumewatumia kalenda, wanajua kabisa lini wanafunzi wanatakiwa, majina ya wanafunzi yanatakiwa wayaone baada ya kuhakikiwa na baraza, na lini wanafunzi wanatakiwa kuripoti vyuoni. Wakati mwingine wanafunzi wanaomba sehemu mbalimbali, vyuo mbalimbali. Sasa chuo kimoja kinaweza kumshikilia mwanafunzi ambaye kwamba amesajiliwa kwenye chuo chake, kumbe yule mwanafunzi ana nafasi nyingine ya kuomba chuo kingine. Kwa hivyo hilo nalo linatupa changamoto na wazazi.
Na hilo linatokea kwa vyuo binafsi zaidi.
Kwa vyuo binafsi zaidi ndio huwa vina, lakini pia kuna baadhi hata vyuo vya serikali pia vinakiuka hizi taratibu za udahili.
Ndio.
Kwa hivyo wananchi kwanza wajue kwamba tuna vyuo ambavyo havijasajiliwa ambavyo pia vinafanya kazi hiyo ya kudanganya umma wananchi. Lakini pia kuna vyuo ambavyo vimesajiliwa hasa hivi vya private, vinatuma jumbe mbalimbali kwa wanafunzi kwamba wamepata nafasi wakati sifa zao hazija
Lakini sasa dokta, hapo hapo sasa mimi ni mzazi. Nataka kujiridhisha kwamba mwanafunzi wangu au kijana wangu ameniambia bana ameapply somewhere. Ili kujiridhisha kwamba pengine hiki chuo kimesajiliwa au hakijasajiliwa, nifanyeje?
au hakija. Swali zuri sana. Na hapo ndo nilikuwa naelekea kwamba mzazi usikae tu ukabweteka kwamba mwanao amepata chuo. Fanya juhudi, jitihada, ufahamu hicho chuo kimesajiliwa au hakijasajiliwa. Je, hiyo program inatambulika au haitambuliki? Unaweza kwa mfano ukawa na chuo PJ, tukawa umesajiliwa na program mbili, labda journalism, si ndio, na accounting. Wewe mle ndani ukawa una offer tena na program zingine ambazo hazina ithibati, ambazo hazijasajiliwa. Sasa watoto wanakuja wanasoma pale, wanajikuta, nilikuwa nawaambia kesi ya mwanafunzi aliyesoma chuo ambacho hakijasajiliwa, akaenda akasoma mpaka ngazi ya diploma, kaja jana. Amekuja jana anasema mimi sitambuliki, nimeambiwa sitambuliki, siwezi kwenda chuo. Ni kweli amespend karibia miaka 5 anasoma hiyo ngazi, alafu anakuja kujikuta.
3.
Kwa hivyo it's a waste.
Kwa hiyo
Unaona? Kwa hivyo labda tutoe rai kwa wazazi, jamani, kabla hujampeleka mwanao kusoma, zingatia yafuatayo. Chuo kimesajiliwa, kinatambulika, lakini programu ile kama mwanao anaenda kusoma nursing, hiyo nursing ipo kwenye hicho chuo.
Ipo?
Na unatumia tu njia rahisi. Ingia kwenye tovuti ya NACTE
Yani inacte
www.nacte.go.tz, angalia orodha ya vyuo vilivyosajiliwa. Ukiendelea zaidi utaona na program zake zime
ambayo ni www.nacte.go.tz.
.go.tz.
Simple.
Ni simple.
lakini dokta, umetumia muda mwingi sana hapo kuwaasa wazazi.
Naam. Yeah.
Kuna wazazi wa aina mbili. Kuna mzazi ambaye anauelewa, yeye mwenyewe amesoma, anafahamu kuhusiana na haya mambo, ana exposure. Lakini kuna mzazi ambaye yuko zake huko Kasulu huko, yeye mwenyewe kwanza hajasoma.
Ndio.
Mtoto wake, yani amepambana kumfanya mtoto wake asome. Mtoto wake anafuatilia mwenyewe kila kitu. Hajui hata kama kuna kitu kinaitwa NACTE. Hajui hata kuna kitu kinaitwa TCU.
Yani hajui chochote. Mzazi kama huyu tunamsaidiaje? Au mwanafunzi kama huyu ambaye yupo Kasulu, nauli tu kutoka Kasulu kuja Dar es Salaam, au yani kufuatilia vyuo, unasema anaweza kuingia kwenye mtandao, hiyo access yenyewe ya mtandao, kusoma kwenyewe amesoma kwa mbinde, lakini amepata taarifa kwamba kuna chuo kipo Mbagala, ameenda ame apply, amelipia, amekuja, amesoma.
Ndio.
Mtu kama huyu tunamsaidiaje ili asipate hii adha tena? Kwanza yeye anawezaje kupata hii taarifa kwamba kuna chuo Dar es Salaam Mbagala, sijui Kijichi, lakini NACTE hamjui. Amekuja, amelipia, amesoma sijui miezi miwili mitatu, hamdhani kwamba kuna sehemu NACTE kuna pati, yani kuna kitu fulani hivi ambacho unatakiwa kukifanya kumsaidia huyu mzazi na mwanafunzi?
Kwa kweli tumeendelea kutoa elimu. Tumeendelea kutoa elimu kwa muda mrefu na kupitia vyombo vya habari, radio, TV, hata leo baadaye nikipata nafasi nitaenda kwenye radio. Radio tunaamini kwamba zinafikika la pamoja na TV sehemu mbalimbali, na vijana wanasikiliza radio. Tumetumia radio nyingi sana kuelimisha umma kuhusiana na mambo haya, hasa sasa utapeli huu ambao unafanyika na hivi vyuo. Tuna changamoto moja ambayo kuna madalali kama ulivyosema PJ. Kuna madalali hivi vyuo sasa hivi vinashirikiana na wakuu wa shule ambako wanafunzi wale walisoma na kuhitimu. Sasa wakuu wa shule wanawapa wakuu wa vyuo hawa namba contacts za wanafunzi waliomaliza pale, alafu wanawapigia simu. Wanatumia jumbe mbalimbali kwamba wamechaguliwa. Kwa hivyo hapa napo tunawaambia wakuu wa vyuo shule mbalimbali kwamba waache hizi tabia, kwa sababu pia wanashiriki kuharibu wanashiriki kwenye uhalifu.
Uhalifu,
Unapompa mtu taarifa za mwenzako ambaye hana baadaye anakuja umemshirikisha, hujamshirikisha, hujamwambia uzuri na ubaya wa kile ambacho anategemea kukifanya, umeshatenda dhambi, umeshiriki kwenye
hujamshirikisha, hana ridhaa. Uhalifu.
Kwa sababu ni kama wanasema yani umezika taaluma ya mtu.
yeah. Kwa mfano ni kweli.
Au ni kama mtu ananiambia naomba namba ya PJ bila ridhaa yake, alafu natoa.
Alafu sasa unajua kabisa huyu mtu afahamu. Afahamu hiki ambacho unataka kumpa, kumuingizia akilini. Nikwambie tu PJ pamoja na Kija kwamba tulikuta wanafunzi karibia 150 kwenye hicho chuo na wengi wametoka mikoani. Ukiwauliza kwa nini nyie hizi hao watu mmewapataje?
Hicho cha vyumba viwili
Hicho cha vyumba vile hapo kijiji.
Kijichi.
Hawa wanafunzi mmewapataje afu wametoka mikoani? Eti walikuwa wanaenda kwenye shule, ni kama kampeni, wanafanya kampeni kwenda kwenye shule na kutafuta namba contacts za wanafunzi waliomaliza na wamefaulu faulu. Sasa cha ajabu ni kwamba wale wanafunzi pia wamefaulu, wanaweza kuapply kuomba nafasi za masomo kwenye vyuo ambavyo vimesajiliwa.
Yeah.
Unaona? Tatizo ni kwamba hawana uelewa mpana kwamba wewe kwa ufaulu wako unaweza ukaenda kusoma chuo ambacho ni kizuri na kimesajiliwa, kwenda kuja kuliko kupoteza muda nini sehemu.
Yeah.
Imeshawahi kutokea chuo feki, mwanafunzi yaani kwamba chuo hakina sifa, mwanafunzi ana sifa.
Ndio.
Yaani mwanafunzi
Ni wengi sana, hiyo ipo.
Mwanafunzi anasoma chuo feki na mwanafunzi mwenyewe ni feki.
mwenyewe ana sifa za kusoma chuo anachosoma.
Anaweza siwe feki, anaweza siwe feki, lakini hana sifa ya kusoma ile program. Kwa mfano hiyo program ya
Si ndio mwanafunzi feki sasa anasoma kozi ambayo yeye ni feki.
ni feki. Baadaye anakuja kuwa
Maisha haya.
Anaweza kuwa mhitimu feki.
mhitimu feki. Akiajiriwa anakuwa mwajiriwa feki.
Anakuwa mfanyakazi feki.
Ajiriki mfanya kazi hewa si feki, ndo hawa.
Shida hiyo. Kweli bana, kazi kubwa mnayo.
Ni kweli.
Sasa anasema hivi, naomba unisaidie kumuuliza huyo ndugu. Niliomba vyuo vitano kwa ajili ya anko wangu mmoja kusoma kozi ya utabibu kwenye vyuo vya serikali. Mwisho wa siku napata taarifa huyo binti anatakiwa aende chuo binafsi kipo huko Tabora. Je, nani amenibadilishia chuo kwenda binafsi wakati niliomba serikali? Huyo aliyepewa taarifa, huyo alipewa taarifa na nani kwamba mimi nimeomba vyuo vya serikali? Yusuf Musa kutokea Korogwe. Lakini anaendelea kwa kusema, Hiyo taarifa ambayo alitumiwa, hiyo message inasema mkuu wa chuo cha Tabora Polytechnic College kilichopo Tabora mjini anayo furaha kukuarifu Asha Mhando Jaha mwenye namba ya usajili hiyo hiyo hiyo, kulingana na ufaulu wako umepata nafasi ya kujiunga na chuo kwa kozi ya diploma in clinic medicine, nursing and midwifery,
Polytechnic.
Midwifery.
medical laboratory, pharmaceutical science na kadhalika. Anatakiwa kuripoti chuo tarehe 6 mwezi wa 9, yani jana mwaka huu. Wasiliana na hicho chuo kupitia namba 0 hiyo zimetajwa hapa, namba ziko tatu, au tembelea www.taborapolytechnic.ac.tz.
Sasa tufanye analysis.
Umeelewa hiyo?
Nadhani ametupa mfano mzuri.
Si
Hapo ndo tunataka
Akampigia mkuu wa taaluma baada ya kupata hizi namba, akapiga simu akaambiwa kwamba wanashiriki kwenye hicho hicho chuo hicho cha Tabora hicho.
yeah. Aha. Kwa hiyo kwenye hicho chuo cha pili sasa cha Tabora. Aha.
cha Tabora Polytechnic.
Alimpigia mkuu wa taaluma. Sasa sijaelewa mkuu wa taaluma wapi. Akasema wanashirikiana na serikali kupata wanafunzi.
Kampigia academic master.
Yes, academic master nadhani wa shule ambayo alimaliza huyo binti yake. Akamwambia tunashirikiana na serikali.
Umeona sasa ndo kile ambacho nilikuwa nawaambia.
Kitu kama hiki.
Shida hiyo.
Sasa hilo ni tatizo. Kwa sababu kwanza muda wa kwenda vyuoni bado haujafika. Huyu amepewa mtego. Aende aripoti, achukue ada yake, alafu wamshikilie pale.
Wa mdamu.
Hawatamdamu ila watamshikilia pale. Labda tu nianze kwamba kwanza ameanza kwa kusema kwamba aliomba vyuo vya serikali. Ni kweli vyuo vya serikali sio vingi, lakini
Yeah.
Anasema alimpigia mkuu wa taaluma huyo wa huko Tabora, akamuuliza hayo maswali kwamba mmejuaje?
pia nafasi. Ndo nakuja sasa.
Ndio akamwambia tunashirikiana na serikali.
Ndo tunakokuja huko. Sasa vyuo vya serikali ni vichache na nafasi ni chache pia. Vyuo vingi vya afya, sasa vyuo vya afya ni vya private. Na namna ambavyo huyu amepatikana, amesema kwamba alimpigia mkuu wa shule.
Anasema baada ya kuapply kwenye vyuo vitano vya serikali akatumiwa ujumbe na chuo cha binafsi kwamba anatakiwa kwenda kuripoti na taarifa zinginezo.
Ndio.
Akapiga kwenye zile namba, akampata mkuu wa taaluma wa hicho chuo, akamuuliza mmejuaje? Mbona mimi niliapply vyuo vya serikali, nyie cha kwenu cha binafsi? Akamwambia sisi tunashirikiana na serikali katika kutafuta wanafunzi.
Sasa dokta, hapa ndo kwenye issue.
Naam.
Kwa sababu unajua kuna yule dalali wa mtaani na kuna madalali hawa ambao
Hapo ndo.
Pro
unaona hawa ni pro, hawa ni professionals. Kwa sababu hiki pengine inawezekana kweli chuo kipo.
Chuo ni kipo, hicho chuo kipo na tunakifuatilia.
Sawa, sawa. Lakini je, ni kweli kuna mashirikiano kati ya chuo cha namna hii na serikali? Kwa sababu mimi nilivyoelewa dokta kwamba huyu mwanafunzi aliomba vyuo vya serikali
Kimsingi labda
vitano
na wala hakuwa na mawasiliano na chuo hiki na wala hakijui, lakini chuo hiki kimemtumia moja kwa moja message.
na wala hakijui.
Na hajawahi kuomba chuo hicho. Sasa iko hivi.
Lakini majibu yanakuja kwamba hiki chuo kinashirikiana na serikali.
Kwa mfano, angalia tu nikwambie namna ambavyo wanaomba.
Yeah.
Vyuo vya waombaji kwenda vyuo vya serikali vya afya wanatumia mfumo wa NACTE. Sawa, wanaomba kupitia mfumo wa NACTE.
Wana
Ule mfumo unajirejista, mwanafunzi anajirejista, anafanya maombi yake. Umeelewa?
Sawa.
Hamna mtu mwingine. Kwa mfano hata mimi siwezi kujua kwamba ni nani ameomba nani. No. Ule mfumo baadaye muda ukifika unachakata majina na kuselect majina ya wanafunzi ambao wana qualify.
majina
Kwa mfano mwaka huu tulikuwa na applicants karibia 17,000, waliochukuliwa ni 3,000 tu. Unaona? Kwa hivyo wengi walibaki, walikuwa na sifa pia. Sasa kwetu kwenye mfumo wetu hamna namna ambavyo mtu anaweza kapata taarifa za mtu mwingine, kwa sababu unapoingia pale unakuwa na password, unakuwa na username na password. Unaomba, ukishaomba unaondoka zako, unasubiri matokeo. Matokeo yakija yanawekwa kwenye, utayaona kwenye mtandao na utatumiwa ujumbe ambaye anaweza kaona matokeo yako mwingine ni kile chuo ambacho jina lako lipo.
umeomba
Kama unataka kwenda Kibaha kusoma Kibaha, mkuu wa chuo cha Kibaha ndo atakayeona majina yako kwamba mimi nimeletewa wanafunzi 50, majina yao hapa.
matokeo yako.
Lakini mtu mwingine hawezi.
Kwa hiyo mzee alikuwa anapigwa.
Sasa nani? Huyu alikuwa anapigwa kwa sababu huyo hao wamepata namba na contacts za wanafunzi kupitia shule walizosoma.
Mzee huyo vyuo shule
Mara nyingi ni shule walizosoma. Kwa hivyo ndo maana tunasema kwamba vyuo hivyo kama hicho cha Tabora Polytechnic lazima tuvichukulie hatua kali. Wewe kwanza sisi kwenye kalenda inaonyesha kwamba hao wanafunzi wataripoti mwezi wa 10. Yeye tayari anataka kumchukua mwanafunzi kipindi hiki afanye naye nini?
Kweli.
Wakati muda bado, akafanye nini pale?
akafanya nini pale? Ataishi vipi?
Ataishi vipi pale?
Hata kama ni orientation kweli ya mwezi mzima.
Orientation ya mwezi. Alafu sifa za huyo mwanafunzi hazijahakikiwa.
Ndo mwisho wa kuolewa mabinti wa watu.
Sio kuolewa tu, lakini mzazi anajikuta ana gharama kubwa.
Kubwa.
Gharama zitamzidi mzazi, atashindwa.
Zinamzidi mzazi, lakini pia
Mwisho wake mtoto atabidi ajiongeze.
Itabidi mtoto sasa ajiongeze.
kwa hivyo tunasema yani tunataka tuchukue
Kweli.
Tu mfano hai kabisa tumeupata.
hatua kali kwa huyu Tabora Polytechnic.
Anasema dada Kija, naomba umuulize Dr. Uleke, mimi ni mwanafunzi wa CBE. Swali langu ni kwamba inawezekanaje wanafunzi wanasoma miaka miwili ya diploma, wakati anamaliza anakuta hajasajiliwa. Lakini ukifuatilia CBE, ukifuatilia wanasema wanashughulikia pande zote mbili, CBE na NACTE.
CB.
Wote wanasema wanafuatilia, ni miezi miwili sasa imepita. NACTE, CBE wote wanasema wanafuatilia. Sasa dada Kija, Dr. Uleke anatusaidiaje kuharakisha usajili?
Dokta lako hilo.
Maana dirisha la pili la kuapply chuo limefungwa na hatujui hatima yetu.
Issue hiyo.
Changamoto za wanafunzi wa CBE tumezipata, na ni katika muktadha huu ambao tunasema chuo kinasajili wanafunzi bila kuhakikiwa, na wanafunzi wanakaa vyuoni muda mrefu mpaka yani wewe unaanza certificate unamaliza diploma hujitambui, yani hufanyi follow up.
Ufanye follow up.
Wanafunzi wajanja, na tunawaelimisha kila siku kwamba unapoingia chuoni ni lazima uhakikishe kwamba umesajiliwa kwenye mfumo, unatambulika kwenye mfumo wa NACTE. Umeelewa?
Sasa wanachaguliwa vipi? Na yani hebu fafanua hapo.
Vyuo ndo kama nilivyokuwa nakwambia, wanawachukua wanafunzi kinyume na utaratibu.
Yaani hadi CBE inaweza kufanya hivyo?
Ndio wana wanafunzi wengi sana ambao wako nje ya mfumo, ndo hao ambao wanalalamika. Unaona? Kwa hivyo wanawachukua wanafunzi bila kuleta sifa zao kuhakikiwa. Akileta tu sifa zao kuhakikiwa, lazima waingie kwenye mfumo. Umeelewa? Sasa wenyewe wanawatrain miaka miwili, miaka mitatu, mwanafunzi ajitambui. Akitaka sasa kwenda kusoma degree ndo anajikuta
Shida inaanza.
Kakwama.
akakwama. Kuna kitu tunakitoa.
Mfumo unakukataa automatically.
Yani ukitaka kwenda kule, kwa sababu sasa hivi mifumo hii inaongea, yani inafanya kazi. Lazima utambulike kwamba wewe ulisoma. Umeelewa? Lazima utambulike kwamba ulisoma. Ndio maana ukienda juu TCU watakudai kitu tunakiita award verification number, AVN, kama umeshawahi kusikia.
Yeah.
Unaona? Ile ni tuzo maalum inayoonyesha kwamba huyu amesoma kwenye chuo kilichosajiliwa na programu hii inatambulika. Na sasa namna ambavyo hiyo AVN inapatikana ni kuwa tuna matokeo. Yaani uwe kwenye mfumo na matokeo yako chuo chako kimeyaweka kwenye mfumo kwa jina lako. Unapata hiyo namba, una apply. Huyo sasa changamoto yake ni kwamba amesoma muda wote huo, miaka miwili mitatu, hajitambui kwamba hayuko kwenye mfumo.
Kama
Chuo chake hakijawahi kumleta kwa ajili ya kusajiliwa. Madhara yake ndo hayo. Sasa ndo tunawaambia wazazi pamoja na wanafunzi, unapoenda chuo usikae tu bila kujua wewe hatima yako ni nini, hujui taarifa zako, unaelewa? Lakini ujue kwamba hiyo program imesajiliwa. Kuna baadhi mpaka vyuo vya serikali wanafunzi wanachanganya mpaka program. Alitakiwa asome sijui kozi fulani, yeye kaandikiwa kozi nyingine. Umeelewa? Sasa akija lazima akwame.
Sasa Dr.
haya sasa huyu sorry Dr.
Uleke hapo hapo samahani kidogo.
Kapije kabla hujaendelea.
Yaani huyu kuna kitu ambacho nataka tu nikiulize hapo hapo kwa mwanafunzi wako huyu wa CBE kwamba mtu amesoma miaka miwili Na ndani ya masomo yake ameonyesha competence ya juu sana.
Ndio. Naam.
Yaani ni kijana mmoja yuko vizuri.
Naam.
Kama ni masuala ya accounts yuko vizuri sana.
Anaweza, ndio.
Yaani kafuata vizuri zile semester zote, kaenda vizuri, kafaulu vizuri sana.
Naam.
Halafu anakuja kukutana na kikwazo kama hiki hapa.
Ndio.
Huyu mtu kuna namna gani ya kumsaidia? Kwa sababu ukiangalia kimasomo akafanya vizuri kabisa kiasi kwamba hata ukimnyofoa pale
Sawa kabisa.
Competent kabisa.
ukamweka kwenye kiti ofisini atafanya kazi vizuri, lakini amekwama, mfumo umemkataa.
Kwa kawaida tunachukua muda tena kuhakiki kwamba kweli huyu mtu amesoma. Hatumuingizi tu kikanjanja. Ni lazima tuende kule tuhakiki. Kwa mfano kama CBE, nimetuma watu wameenda wamewahakiki, wametupa orodha. Okay, wewe ulisoma? Ndio. Huyu amesoma, tupe matokeo yake, tupe evidence kwamba huyu alisoma.
Amesoma.
Baada ya ku establish hilo, huwa tunawapa access, wanaoingiza kwenye mfumo, kwa sababu lengo kubwa hapa ni kuhakikisha kwamba hao wanafunzi wamesoma na wameattain zile competency na walikuwa na sifa za kusoma.
Walikuwa na sifa pia za kusoma.
Kimsingi kuna wanafunzi wengi sana tena hao hicho hicho chuo huwa wanaletwa wanakuwa hawana sifa, ha? Hawana zile sifa za msingi za kusoma, na mfumo unawatema. Mfumo unaweza ukaona una wanafunzi karibia 1000, wanafunzi 100 hawana sifa. Ni bahati mbaya sana kwa mzazi na huyo mwanafunzi, yaani ni disaster.
Disaster.
Lakini Mr. Yusuf anasema wakati ana apply kuna namba ya simu wanaweka. Mnatakiwa kutazama pia upande wenu NACTE. Mnaweza mkasema kwamba hawa watu wenye vyuo wanapata namba kule shuleni ambako wanafunzi wamemaliza, kumbe nyie NACTE pia mnashiriki. Kwa hiyo mnatakiwa kuliangalia.
Sisi mifumo yetu inafanyiwa mifumo, tutaangalia, lakini mifumo yetu inafanyiwa ukaguzi, haiwezi kuruhusu kufanya mambo kama. Ndio maana leo ni
Hauwezi kuona namba ya simu ukiwa una access mfumo.
sio rahisi. Ndio maana leo nipo hapa ili ni tuihabarishe umma, tuitahadharishe umma kwa hao watu ambao hawataki kufuata miongozo na taratibu za kutoa mafunzo.
Okay, je, upo uwezekano nimeapply kwenye vyuo vya serikali, labda nafasi nimekosa kwenye vyuo vya serikali, nyie mkanipeleka private au kwenye chuo ambacho tu sijaomba. Nimeomba vyuo vyangu vitano lakini nimekosa nafasi kwenye vyote vitano, mkanipeleka kwenye chuo kingine ambacho sikuomba.
Huo uwezekano haupo.
Haupo, lazima uwe umeomba.
Serikali ilitoa zamani, tulikuwa tunawasaidia, tunafanya Central Admission System ambayo wanafunzi wote wana apply kwenye Central Admission System, alafu tunawagawa kulingana na uwezekano huo ulikuwepo. Lakini sasa hivi serikali ikatoa maelekezo kwamba kila chuo kitafute wanafunzi kivyake na kwamba mwanafunzi apply moja kwa moja kwenye chuo anachokipenda. Sasa kuanzia kipindi hicho sisi hatujihusishi kabisa na kuwapanga wanafunzi kwenye vyuo ambavyo hawajaomba. Umeelewa? Ndio maana nitangulia kusema kwamba tunapofanya hii kazi ni kwamba mwanafunzi anaomba kwenye chuo ambacho anakitaka, alafu chuo kinaleta majina yale ili kuhakikiwa sifa zake, kama wanaweza kasoma, kama wana uwezo wa kusoma programu hiyo sawa na matakwa ya mtaala.
Kwenye chuo hicho. Haya sasa. Muda, yani maswali ni mengi, muda wenyewe hautoshi, tutahitaji siku nyingine. Hii elimu inahitajika sana. Anasema dada Kija, habari kutokea Masasi, anaitwa Anderson. Anasema mimi nimechaguliwa moja kwa moja kwenda chuo cha CBE na niliambiwa ni hakiki kozi ninayosoma na wakanitumia ujumbe kuwa nimekuwa qualified. Sasa naomba kuuliza, hapo tayari nimeshakuwa ndani ya mfumo au mpaka siku ya kwenda kuripoti chuo ambayo ni tarehe 11 mwezi wa 10? Yaani ametumia ujumbe kwamba amekuwa qualified. Anatakiwa
Ujumbe gani? Alichaguliwa na nani?
message ndio
Sawa, labda niseme hivi, kuna wanafunzi ambao wahitimu wa kidato cha nne ambao serikali iliwapangia vyuo moja kwa moja. Vyuo vingine ni pamoja na CBE. Sasa wanafunzi hao, huyo alithibitisha kwamba hiyo nafasi aliyopangiwa na serikali anaitaka na ataendelea nayo. Sasa mpaka hapo mwanafunzi yuko kwenye mfumo, lakini wakati anaenda kuripoti itabidi asajiliwe. Akishasajiliwa sasa ndo ataonekana kwamba mwanafunzi Yuko kwenye, kwa sababu unaweza kathibitisha afu usiende kuripoti, usiwe mwanafunzi. Mwanafunzi utakuwa mwanafunzi pale ambapo utakuwa umeripoti chuoni na kuanza masomo, si ndio? Lakini kwa mfumo, kwa ngazi ya mfumo tunaweza tukamuona.
Sawa. Tunashukuru ndugu yangu kutokea Mpimbita, Ali Mpimbita kutokea Lindi vijijini, Mtegu, kijijini kwetu kabisa huko Mtegu Lindi kule. Anasema na yeye pia na ndugu yake amechaguliwa akasome Dodoma, lakini ametumiwa message kwamba amechaguliwa. Sasa jinsi ya kuhakikisha kwamba kweli amechaguliwa inakuwaje? Hebu kwanza message za hivi ziko nyingi sana, watu wameshatumiwa ujumbe. Mwanzo wa tunasemaje? Hizi ujumbe wanatakiwa kuzipata kuanzia wakati gani na mwisho lini?
Mwanzo wa hizi jumbe ni kuanzia tarehe 15
Mwezi gani?
Pa 9.
mwezi huu, mwezi wa 9.
Mwezi huu wa 9.
Ndo tunatoa matokeo ya uhakiki. Kwa hivyo pale ndo
Ujumbe.
Sawa sawa.
watapata ujumbe kwamba wewe
Kwa kama umepata kuanzia sasa kurudi nyuma, hapo umepigwa.
umepigwa na usiripoti hicho chuo kwenye hicho chuo. Subiri kwanza uhakiki ufanyike, alafu baadaye sisi wenyewe ndo ujumbe unatoka kwenye mifumo ya NACTE
Na huo ujumbe unaenda kwa simu au kwa email?
kwenye simu, simu ya mwanafunzi.
Kwenye simu yako.
Kwa hiyo unaweza ukapigiwa au ukatumia ujumbe.
Ni ujumbe tu.
Basi sawa,
Na utataja na pale ujumbe utasema sifa zako zimehakikiwa na NACTE.
unaweza ukaambiwa sifa zako zimehakikiwa na NACTE, lakini sio kutoka NACTE. Ile message inakuja ikiwa imeandika NACTE au inakuja namba ya simu.
Inakuja code ambayo imetoka NACTE. Yeah, ile ni code mahususi kwa mwanafunzi yule peke yake.
Yeah.
Wakati wa kwenda kujisajili chuoni anamuonyesha msajili ili amsajili kwa kutumia ile code kwamba sifa zake.
Kwa hiyo iwe NACTE iwe TCU, ujumbe utakuja wa namna hiyo. Unaweza maana tunawasaidia pia.
TCU huko
Yeah.
Hujui lakini unaweza kuwa labda unauelewa kidogo.
lakini hata TCU wana hizo wana mfumo huo.
Tutatafuta TCU next week ili na wenyewe pia.
Wana mfumo huo.
Yeah. Lakini dokta tunakushukuru bwana.
Elimu hii ni kubwa sana na inahitajika sana, na huu ndio wakati wenyewe. Na watoto ndugu zetu vijana wetu wanapigwa sana. Na ukizingatia hata sisi wazee, maana sasa hivi tunasema watu tukiwa wazee, wapo watu ambao mambo ya vyeti feki sijui nini, sasa hivi wanarudi shule.
Ni kweli dada, kweli kabisa.
Kwa hiyo tunapigwa sana katika kipindi hiki hapa.
Sawa kabisa.
Tukushukuru sana dokta.
Nitoe rai.
Ukiwa unahitimisha.
Naomba nitoe rai kwa wanafunzi ambao wameomba nafasi mbalimbali kwenye vyuo. Wawe makini na vyuo ambao havijasajiliwa, lakini pia wawe na makini na vyuo na jumbe hizi ambazo zinatoka kwenye vyuo ambao havizingatii matakwa ya taratibu na sheria.
Ya NACTE.
Tunawaambia wazazi pia wasikae wabweteke wakisubiri na kufikiri kwamba kila kitu kiko sawa. Wachunguze hivi vyuo ambavyo watoto wao wameomba ili wajiridhishe kwamba program pamoja na vyuo vimesajiliwa na muda wa kwenda kusoma sio mwezi wa 9 huu,
Ni kweli.
mwezi wa 10,
Sahihi kabisa.
Ukipata ujumbe sasa hivi kuanzia tarehe 15 mwezi wa 9.
Na jamii yote itusaidie kama kuna tatizo jamani, tunaomba tuwasiliane.
Labda pengine nambari za simu ambazo ni za haraka zaidi kwa mawasiliano
Yeah. Namba yangu ya simu ni
Namba ambayo wanaweza kuipiga kuweza kupata maelekezo.
hiyo hiyo. Lakini pia wakiingia hata kwenye tovuti yetu
ya
Ambayo ni W.
pale kuna namba nyingi sana watazipata.
www
Wanapiga direct, sisi tunapokea.
Namba nyingine ambayo wanaweza wakapiga
Namba yangu ni 078563 5086.
8563 50 86.
Ndio.
Lakini ujue utapigiwa simu nyingi sana.
ndio shughuli yake.
Ndo kazi yangu.
Wanaopigaga mwingi ndo kazi yako.
Ndo kazi yangu. Ndio.
Basi tumekuwa na mazungumzo na Dr. Geoffrey Oleke ambaye ni mkurugenzi wa udhibiti, ufuatiliaji na tathmini kutokea NACTE. Mengi ambayo tumeyazungumza, elimu kubwa sana ambayo kiukweli leo tumeipata. Inawezekana hata mimi na PJ pia kuna vitu tulikuwa tuvifahamu, lakini tumejifunza na tumepata mifano hai kabisa kutoka CBE, kutoka kwa kakaangu Yusuf, naye pia ametupa mfano hai kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanapigwa sana, madalali wamekuwa wengi, lakini wamiliki wa vyuo pia huko inawezekana na wenyewe pia wanafanya wale ambao sio waaminifu.
Sio waaminifu labda pia na
Kwa hiyo tunatakiwa kuwa makini sana. Ukipata ujumbe kabla ya kwenda kuripoti chuo, kabla hujapigwa, kabla hujalipa ada, hakikisha una hakiki. Unaweza kumpigia Dr. Oleke kupitia 0785 56 63 50 86, au unaweza kuingia kwenye tovuti yao ya www.nacte.go.tz. Utaenda utapata maelekezo mengi ambayo yatakuridhisha kwamba ni sahihi ujumbe uliotumiwa au unapigwa. Lakini muhimu ni kwamba kuanzia tarehe 15 mwezi wa 9 ndipo ambapo utatumiwa message. Ukitumiwa kabla ya sasa umepigwa, lakini pia hiyo kuanzia tarehe 15 lazima uhakiki, kwa sababu watu wanatazama kipindi, hata Makanja ndio anatazama sasa hivi. Kwa hiyo anaweza akasubiri tarehe 15 ndio akakutumia message.
Akakutumia message.
Wewe ukasema sasa hivi ndio wakati wenyewe, ukaja kugundua kwamba umepigwa. Na unapopata ujumbe unapokwenda chuo kabla hujaanza masomo, hakikisha kwamba umesajiliwa. Hakikisha chuoni kwako, lakini hakikisha pia NACTE ili kuepuka kupoteza muda wako ambao unaupoteza. Lakini nimepata ujumbe anasema, utanipa majibu afu nitakuja kuambia kwamba mimi nimesoma chuo, nimepigwa, nimesoma diploma, nimelipia, lakini mmiliki wa chuo bado yupo. Namuona mmiliki wa chuo mtaani anaendelea na maisha. Mimi najisikiaje kuona nimepigwa, nimeenda NACTE, lakini wamiliki wa vyuo hawachukuliwi hatua? Kwa hiyo rai ni kwamba hawa wamiliki wa vyuo wanaosajili, wanaokuwa na vyuo feki, wanatapeli wanafunzi, mwachukulie hatua na wao wapate kile ambacho wanastahili. Message ni nyingi sana.
Daktari, tunakushukuru sana.
Asante sana PJ na dada Kijana.
Asante dokta.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Tunakushukuru pia mtazamaji kwa kuwa na sisi. Tunakwenda mapumziko, tukirejea benchi la ufundi na James Tupa Tupa.